Kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC hapo kesho ambapo mnyama Simba shuka dimbani dhidi ya Wanamangushi Coastal Union, chama la nyumbani, chama la home kabisa. Tuko hapa kuzungumza na msemaji wa Coastal Union, atuambie tu kile ambacho nakitazama kwenye mchezo huo, lakini maandalizi yao kiujumla kama Wanamangushi wakitoka kuusuluhu mchezo wa mwisho dhidi ya Azam FC sare ya 1-1, lakini Simba akipoteza goli 2-1 mbele ya Tanzania Prison. Abbas El Sabri yuko hapa kuzungumza nanyi wadau na wapenzi wa soka kuhusiana na mchezo huo na namna ambavyo wanakwenda kuikabili Simba Sports. Mambo ndugu yangu?
Poa, mzima.
Mzima.
Safi, mko fresh?
Uko poa, mambo yanaenda.
Mshapiga chapati za Za Kitanga?
Tanga. Tunasubiri muda wa biriani.
Leo Ijumaa kweli.
Leo Ijumaa biriani.
Yes.
Vipi maandalizi yenu kwanza kama Wanamangushi mara baada ya kumaliza mchezo dhidi ya Azam FC? Sasa hivi mmesharejea nyumbani, nini kinafuata?
Maandalizi kiukweli yako tofauti kidogo, hususan mkiwa katika top 4. Hata mechi zenu nanyo zinatazamwa katika namna mbili. Kwanza wengi wanawakamia kutokana tu na wao kutaka hizo nafasi za juu, lakini na hata nyinyi wenyewe maana yake ni lazima mpambane kuhakikisha mnalinda hiyo status ya kuwa kwenye top 4. Kwa hiyo maandalizi yanakuwa actually ni tofauti kabisa na mnavyokuwa chini. Kwa hiyo kwa kifupi tumejiandaa vizuri na alhamdulillah tunashukuru kila kitu kiko salama.
Kipi hasa mna focus nacho kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports?
Huu mchezo sisi tumeweka katika kategori tatu. Kwanza, mechi ya kwanza Simba walitufunga nyumbani kwao Dar es Salaam. Kwa hiyo ni time sasa na sisi kuweza kulipa kisasi. Kwa hiyo kwanza ni mchezo wa kisasi, lakini ukiachana kuwa ni mchezo wa kisasi, ni mchezo pia wa kujenga heshima yetu sisi kama Coastal Union, kwa sababu watu wamejisahaulisha kwamba klabu ya Coastal Union ni moja katika vilabu vikongwe, lakini pia vilabu ambavyo vina historia kubwa sana ndani ya mpira huu. Kwa hiyo ni moja katika mechi pia ya kwenda kurudisha hiyo heshima. Lakini ukiachana na kisasi na heshima, ni mechi pia ya kwenda kuonyesha utofauti kati ya mpira wa mdomoni na mpira wa miguuni. Sisi tuna mpira wa mguuni, wenzetu wamekuwa ni tararira nyingi sana mitaani, mitandaoni na wapi. Sasa huu mchezo utakwenda kuonyesha hivyo vitu vitatu: heshima, kisasi pamoja na kuonyesha utofauti wa mpira wa mdomoni pamoja na mpira wa miguuni. Tumeutengeneza hivyo sisi.
Mlianza maandalizi mara baada ya kurejea hapa Tanga?
Yes, baada ya kutoka mechi na Azam, tulivyorudi moja kwa moja tumefanya maandalizi yetu na kila kitu kiko vizuri.
Ni mchezo wa namna gani mmekwenda kukutana nao Simba? Iko robo finali ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia mbali na yote mchezo wao mwisho wa ligi wamepoteza. Pengine mnachukua kama advantage na nyinyi?
Hatuwezi kuchukua kama advantage kwa sababu Simba anavyocheza kwenye mechi za kimataifa na anavyocheza nyumbani ni tofauti. Tumeona kimataifa kule amefanya vizuri, lakini tumeona nyumbani hapa amefanya kitu gani. Kwa hiyo tunajua tunaenda kukutana na Simba ya kawaida ambayo kama ni ya kawaida basi na wako nyumbani kwetu, what do you expect kama si kukutana na timu ya kawaida ikiwa nyumbani kwako? Hakuna zaidi ya
Simba ni ya kawaida mnakwenda kukutana nayo.
Yes, ikiwa nyumbani ni ya kawaida tu. Yes.
Kinawapa kujiamini sana. Unajua ametoka kujeruhiwa, pengine atakuja kivingine zaidi.
Huo wengine sasa ndio utakwenda kuonekana hapo katika dakika 90, kwa sababu tutakachokifanya sisi ni kwenda kuonyesha kama ambavyo nimesema utofauti wa mpira wa midomoni pamoja na mpira wa miguuni. Kwa ndani Simba ni maneno tu, kelele mitandaoni na namna wanavyojikuza wenyewe, lakini ndani ya dakika 90, ndani ya kwenye pitch ni timu ya kawaida kabisa ambayo inafungika na inaweza kutepeta dakika ya pili tu ya mchezo, yes, mbele ya Coastal Union, kama ambavyo mara nyingi tumekuwa tukionyesha hivi vilabu vikongwe tunapokutana navyo, na tumeonyesha juzi dhidi ya Azam, tutakwenda kuonyesha pia dhidi ya Simba kesho panapo majaliwa.
Msemaji, wengi huwa wanazungumza sana kutokana na michezo hii mikubwa ambayo mnakwenda kukutana nayo kama Simba. Kwamba huwa wanakuwa na maandalizi tofauti na michezo mingine. Pengine kwa Simba kwa msimu huu tuseme kwenye raundi ya pili, kuna maandalizi gani ambayo mmeyafanya sasa tofauti kulingana na ukubwa wa mchezo?
Kusema kweli, hizi mechi kubwa zote sisi kama Coastal Union hatukuziandalia maandalizi makubwa sana, kwa sababu kwanza ndio michezo ambayo sisi itakwenda kutupa heshima yetu. Kwa hiyo sisi tunaichukulia michezo hii kama sehemu ya kwenda kurudisha heshima yetu. Kwa hiyo ili maanake ukitaka urudishe hiyo heshima ushinde huo mchezo. Maanake hatutakwenda kwa tahadhari. Tutakwenda kwa maana ya kwenda kucheza mpira, tushambulie, tufunge, turudi, tushangilie, ndio ambavyo tutakwenda kucheza. Kwa hiyo so far hakuna pengine kuifikiria kwa ugumu, kufikiria hapana. Tunakwenda kucheza mpira kama tunakutana, kama ambavyo tumekutana na Namungo, kama ambavyo tunakutana na Tanzania Prison, kama ambavyo tunakutana na JKT tukamtumbua, kama ambavyo tumekutana na klabu nyingine yoyote. Kwa hiyo tunakwenda hivyo.
Ukiangalia
Kwa Simba? Kwa Simba? Simba hii ya Prison kule Morogoro? Ah, jamani hebu tuheshimiane bwana. Hebu naomba nitajieni mtu ambaye anaweza kupenya katika eneo letu sisi la kati. Lameck Lawi tunajua timu ya taifa kama si hapa na pale tungemkuta AFCON. Lakini ukiachana na yeye watu wadogo kama kina Miraji Abdalla kushoto, huku Jack Shiga alkadhalika na huku goalkeeper la AFCON. Goli inaingia wapi? Nani anaweza akapenyeza hiyo mipira yake kuweza Nani anaweza kupitisha mipira huku?
Wapo bana mastreka.
Ah, juzi wamefanya nini? Wamepitiza mangapi? Kwa hiyo kipindi cha pili watu hawafungi. Mimi nakwambieni tuacheni siasa siasa hizi na bla bla nyingi za nani, lakini
Watahadharisha Simba kwa maana hiyo.
Tena hii mechi nikwambie tunaimaliza mapema saa 2 asubuhi. Mapema kabisa. Mapema kabisa mechi inakwisha saa 2 asubuhi, mechi inakwenda kuisha.
Watu wasije matokeo.
Ah, sio swala kuja matokeo. Mimi nawaambieni kwa ubora wa klabu yetu ya Coastal Union, quality player ambao tuko nao, commitment ya timu, ya wachezaji, benchi la ufundi. Juzi ilikuwa wakati tunatoka katika mechi, Ibrahim Ajib le captain amewaambia wachezaji wenzake, tunakwenda kucheza Mkwakwani nyumbani. Tusiangalie tunakwenda kucheza na nani. Tutaka jasho na damu vikavuje Mkwakwani, tuondoke na alama 3.
Ajibu anawajua vizuri hao.
Yes.
Kwa ni faida mloko nayo pale.
Yes, na sio tu faida kutoka kwa Ajib. Kuna kina Crispian Ngushi wana uzoefu na vilabu vikubwa, kina Roland wachezaji wa kimataifa, kina Dennis Molzaka wachezaji wa kimataifa, alikadhalika kina Grayson Gwalala, midfield ya mpira ambao tunajua sasa hivi watu wengi tutaanza kulalamika sasa hivi kwa nini haitwi timu ya taifa. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunaamini kabisa ndio vinatengeneza ubora wa klabu yetu. Mimi niwaambie tu labda ndugu zetu wa Simba, Tanga kuna vivutio vingi vya kwenda kutazama. Kuna mapango ya Amboni, kuna misitu ya Magoroto, kuna fukwe zetu nzuri kabisa za kwenda kuangalia. Kama Simba wako Tanga, waje kwa ajili ya kufurahia mandhari nzuri za Kitanga, waje kufurahia maeneo mbalimbali ya kutembelea, vyakula vizuri na ukarimu wa watu wa Tanga. Lakini kuhusu dakika 90, we are very sorry, tuna jambo letu, wataziacha alama 3 hapa hapa nyumbani.
Kutoa ahadi yoyote, maana mchezo ule wa kwanza ulisema hivi utaenda kudeki jengo la media fulani.
Naweza kutoa ahadi nje ya Tanga, sio Tanga. Tanga ni lazima. We must. Hii game we must. Lazima tutashinda hii mechi, lazima. Haina ahadi, haina nini.
Asante sana.
Asanteni sana.